La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaongoza mamia ya wananchi na viongozi wa kitaifa katika mazishi hayo yaliyofanyika wakati wa adhuhuri Migombani mjini Unguja. Awali sala ya kumsalia marehemu ilifanyika katika msikiti Mushawari Mwembe Shauri, na baadaye jeneza lililobeba mwili wa marehemu likasindikizwa kwa miguu kutoka Mwembe Shauri hadi Migombani na mamia ya wananchi. Marehemu Aboud Jumbe amezikwa nyumbani kwake kufuatia usia aliouacha kabla ya kufariki kwake kwa taratibu zote za Kiislamu. Marehemu Aboud Jumbe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 96 amewahi kuwa mshauri maalumu wa hayati Mzee Abeid Amani Karume, waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu mwenyekiti wa kwanza wa CCM baada ya kuunganishwa kwa TANU na ASP. Ameiongoza Zanzibar akiwa rais kuanzia mwaka 1972 hadi 1984. Katika salamu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zilizosomwa na waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Abudu, amemwelezea marehemu Aboud Jumbe kuwa kiongozi jasiri, mwaminifu na mwenye kupenda watu.
Marehemu Alhaji Mzee Aboud Jumbe Mwinyi katika mafanikio ya kazi zake nyingi pia alianzisha katiba ya Zanzibar na Baraza la Wawakilishi katika mwaka 1979 na ambapo alitenganisha shughuli za Baraza la Mapinduzi na Baraza la Kutunga Sheria. Mnamo mwaka 1984 marehemu Alhaji Mzee Aboud Jumbe Mwinyi alijiuzulu nafasi zake zote za uongozi na kwamba atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa wa kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuchukua nafasi kutoka kwa aliyekuwa rais wa kwanza marehemu Abeid Amani Karume mwaka 1972.
Akizungumza kwa niaba ya familia, mtoto wa marehemu Mustafa Jumbe akatoa shukurani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi kwa kuwafariji katika msiba huo mzito.
Nimesimama hapa kwa niaba ya family ya Mzee Aboud Jumbe Mwinyi kukushukuruni sana nyote kwa kuhudhuria au kuwa pamoja na sisi katika msiba huu. Shukuruni vile vile kwa kumsindikiza marehemu kutoka msikitini ambapo vijana waliamua na waliniambia wanataka kuja naye kwa miguu mpaka hapa, na tunashukuru sana kwa imani yenu hiyo.
اللهم انا نستحفظك ونستعيذ بك ديانا انفسنا وولادنا كل شيء طيتنا. اللهم اجعلنا يا رب العالمين، خصوصا المقصود امامنا وهو سيد جumbe. الله يا الرحمن الرحيم، اجعله يا رب العالمين وايانا في كنفك وامانك وجوارك وحياتك ومن كل شيطان مريد وجبار.
Marehemu Aboud Jumbe Mwinyi alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka 1920 Mkabasini, Unguja. Ameacha vizuka wawili na watoto 14. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.